Lakini kama tunavyosema hizi ni sherehe za wanayanga, sio Dar es Salaam tu. Maana yake kwenye kila eneo, kila mkoa, kila wilaya, kila mtaa ambako mashabiki wa Yanga wapo, siku ya Jumatano ndio natakiwa muitenge iwe siku maalum ya kwenda kufanya usafi. Tutaendelea kufanya mawasiliano na waratibu wa mikoa na kutangaza shughuli zote ambazo zinaendelea. Klabu itatangaza kila shughuli ambayo itafanyika kwenye kila mkoa. Hivyo toe wito kwa waratibu wetu kuendelea kulifanyia kazi hili jambo, na siku ya Jumatano iwe ni siku maalum ya wanayanga kufanya usafi, na usafi huo utafanyika kwenye hospitali mbalimbali. Kwa hiyo utapokea taarifa na tutafanya coverage ya kutosha kuionyesha dunia kwamba siku ya Jumatano sisi Yanga tunafanya usafi na kuvitembelea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusafisha. Siku ya Alhamis kama ilivyokuwa ada ya klabu ya Young Africans, hapa pia tutakutana kwenye kuchangisha damu. Tumekuwa tukifanya hivi kwenye michezo mbalimbali, tukichangisha damu kwa ajili ya kusaidia wenzetu, familia, ndugu na jamaa ambao wana mahitaji, wako mahospitalini, wanahitaji msaada wetu. Kwa siku ya Alhamis itakuwa ni siku ya kuchangisha damu, lakini siku hii sasa itakwenda sambamba na activation kubwa ya hamasa ambayo tutaifanya pale Mbagala Zakhem. Ndugu zangu wa Yanga Influencer nawaona hapa, muandae miguu. Siku ya Alhamis ndo mchaka mchaka unaanza sasa. Tunakwenda kuivamia Zakhem na tunakwenda pale kuhakikisha tunakwenda kuweka shughuli kubwa ya kuikaribisha kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo Alhamis baada ya kuchangisha damu ambayo tutakuwa kuna center tutazitangaza, lakini pia pale Zakhem tutakuwa kuna center ya watu kuchangisha damu na burudani itakuwa inaendelea pale kwa siku ya Alhamis.